Candidate Mbeere North. Kwanza nataka nishukuru chama chetu cha DCP, manake tumetembea hii safari na wao kutoka mbali, kutoka wakati tuliunda chama, kutoka wakati tumeanza recruitment, kutoka wakati tumekuwa na even DCP aspirant forum. Tumetembea na hao hadi wakati tumekuwa tukienda kulaki mheshimiwa party leader wetu kule nini JKIA, na tunaendelea kule Mbeere North, na tunaendelea kuuza sera ya chama, sera yangu kama candidate, na hapo hatubanduki. Ningetaka niseme nimepata support ya kutosha kutoka kwa chama, manake nimeona wanachama wakitoka mbali, wengine wanatoka mpaka Nyandarua mpaka wapi, wanakuja kunisupport. Ningetaka niseme leo kuna mambo yametokea, watu wanasema ati nimekuwa kwa mkutano na watu wa UDA. Tafadhali, wengine na wale wanasema nimekuwa kwa mkutano na watu wa UDA, ni watu wa chama ingine ya DP. Sasa mimi nashindwa, watu ambaye inakaa kuna muungano inatengenezwa na wale watu wameogopa. I think they are seeing signs of losing this election, and therefore they have started shivering. Everyone is now shaking. I want to tell them we are winning, and we are winning on a DCP ticket. We are not, this is a party. And I'm asking them a very simple question. How do you start saying, I drove my ambition for an elective post in favor of another person who belongs to another party? It's not realistically possible. And I want to tell those people who are spreading rumors and fake news, I am the face of DCP in Mbeere North. Yes. I am the face of DCP in Mbeere North. I have recruited members. We have actually the interim members. We have constituted them through constitutions where I have participated. So how do you tell me to leave my home and go and support somebody else? We are telling them, if the united opposition want to have this seat, there is one thing that I want to tell them. You cannot get this election if you are going for the weak candidate. And therefore, on the ground, if the strong candidate belongs to DCP, then everybody else should support that candidate, and none other than Duncan Mbui. I've been on the ground for 1.5 years campaigning, and therefore everybody understands my slogan, which is Kivoi Kivoi Wira Warie. For those who do not understand, Wira Warie ni kusema tunataka kazi na maendeleo ionekane kule ground. And we are doing it every corner of this constituency. And therefore, those who are saying I held a meeting, for your information, kindly concentrate with your party affairs. I'm concentrating with my DCP party affairs, where today we were meeting with the county officials, planning many things, and one of them was how we are going to do the grassroots recruitment of members for DCP. And therefore, I am not a visitor in DCP. I am one of the founding members of DCP. So those people who are saying that they are going to tell my party leader that to drop my ambition. How can you be told to drop your ambition when you are already in the system? And the person who wants that is not your party leader. So DCP is a national party that has structures which we continue to build from the national to the county where we are, and we are also scaling it down to the sub-counties. From sub-counties, we are going to the ward level, and from ward level, we are going now to the polling stations. And this is very clear that you cannot be a party leader of another party and you want to dictate what our party want to do.
Na sisi kama DCP ni vizuri tuseme tunaunga mkono 100% kushikana kwa opposition, lakini katika hii kinyang'anyiro ya Mbeere North tunauliza wale partners wetu, chama ya DP na hizo chama zingine pia, ni wote wakuje tuungane sisi wote ndio tuunge mkono candidate wetu wa DCP, kwa sababu ndiye ambaye anasikika kule mashinani, na chama yetu ni ya kusikiza ground.
Sisi hatuwezi unga mkono candidate ambayo tunajua atashindwa. Yule candidate ana shida kule ground ni Mheshimiwa Duncan Mbui, ndio tunauliza wale wengine wa DP. Na anashinda kwa nini? Kwa sababu yeye alianza kutafuta hii kiti kitambo, hata kabla ya mbunge mwenye alikuwa pale akuwe CS. Na wale wengine wa chama zile zingine ambazo pia ziko kwa United Opposition walikuwa na ambitions ya viti vingine come 2027. We are kindly and politely asking them, nyinyi endeleeni na ile ambition mlikuwa nayo. It's a good ambition na sisi tutawasupport. Lakini hii ya Mbeere North, wacha tupatie yule candidate alianza kutafuta mapema, ambayo mwananchi amemsikia na mwananchi amejiamulia atampea. Ili nao hawa watu wa UDA, sisi tungependa kuambia wajitoe tu roho safi, kwa sababu ni aibu kubwa wanakuja kuambia watu vile wametransform taifa na mambo ya SHA. Hii SHA ukienda hospitali mingi, enda tu level 5 ambaye tunapeana kama mfano. Registration pale ni 300. Kwa hivyo yule mama mzee, yule mwanakijiji ambaye hana kitu, ni kumaanisha kama hawezi pata 300, hawezi access healthcare. Hii level 5 ukienda kama ni inpatient, lazima ukae pale siku 5. So ukipona na siku 2, lazima ujipee shughuli huko pale, maybe uwe unatembelea wale wagonjwa wengine, ama hata maybe ukuwe mhubiri uanze kuhubiria wale wengine, hadi siku 5 ziishe ili SHA ifanye kazi. What you're doing, you're wasting people. Mtu anafaa ukipona haraka, rudi mashinani, fanya kazi, tuendelee kupeleka uchumi yetu mbele. Mambo ingine ni hii SHA. Kama ni outpatient umeenda pale hospitali ya Embu level 5. Na ndio maana unaona candidate wa UDA pale Mbeere North kupata kiti ni ngumu. Hata hii kura 2,000 kupata itakuwa shida. Unaenda kuambia watu umetransform. Ukienda outpatient, hii SHA haikulipi, ati lazima ukuwe inpatient ndio ulipe. Ukienda madawa, ukienda level 4 Ishiara Hospital, ukienda Siakago level 4 Hospital, huko ni shida, hata wananchi wanaenda na maji ndio utibiwe pale. Choo tu kitu ya shilingi 200,000, 300,000 pale Siakago level 4 Hospital ni shida. Sasa na mnatuletea candidate, nyinyi watu wa Mbeere North, surely mchague mtu kama huyu akiletwa na serikali? Surely. Ndio unaona itakuwa ngumu kuuza candidate wa UDA, na so what they are doing sasa ni propaganda. Mara tumekutana na wewe chairman wa UDA, achana na candidate wetu wa DCP. Wewe endelea kuuza wako. Akipata kura moja ama 200, shauri yenu. Nyinyi ndio mliahidi vijana kazi, nyinyi ndio mliahidi watu vile mta transform health, nyinyi ndio mliahidi watu vile mtafanya mabarabara, nyinyi ndio mliambia watu vile mtawatoa chini mwapeleke juu. Sasa mumeshindwa. So sukuma mtu wako, akipata kura 100, sawa, sisi tusukume wetu Duncan Mbui achukue kiti mapema, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Asante sana.